Yes, wadau wangu. Leo nipo Chanika mwisho manispaa ya Ilala Dar es Salaam. Nakuja na nyumba safi kabisa hiyo kama jinsi unavyoiona hapo. Hiyo ni nyumba inauzwa mdau wangu kwa bei ya milioni 16 tu za Kitanzania. Hiyo nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, ina sitting room, ina public toilet kama jinsi unavyoona. Hiyo nyumba imejengwa kwa mfumo wa L kama jinsi unavyoona hapo mdau wangu, lakini hawa ndio majirani waliozunguka katika hii location. Kama jinsi unavyoona huu mtaa umenyooka safi kabisa. Hawa ndio majirani waliozunguka katika huu mtaa, lakini yote na yote usafiri unafika mpaka katika nyumba, mpaka eneo la tukio. Hii nyumba inatupwa, yani maana yake mwenyewe amekwama, anauza kwa bei poa kabisa ya milioni 16 za Kitanzania. Ngoja tuingie ndani mdau wangu uweze kujionea. Wastani wa kiwanja ni square mita 400, yani 20 kwa 20. Fence unatoa na parking unapata, lakini tunaanza na public toilet. Leo tutaanza na public toilet, ngoja tuingie choo cha public uweze kujionea. Mdau, hichi ndo choo. Hii ndo public. Kama jinsi unavyoona public yake ni ya kibabe kabisa. Bado mambo madogo madogo tu mdau wangu. Ngoja tuingie ndani. Usinichoke mdau wangu, tufatane. Chumba cha kwanza ni hichi hapa hichi. Hichi ni chumba cha kwanza. Mwenyewe hichi amefanya kama store yake pia kuweka ndoo na nini. Sasa tunaingia sitting room. Hii ndio sitting room. Hii ndio sitting room ya kibabe kabisa mdau wangu, na chumba cha pili ndio hicho unachokiona hapo. Lakini cha tatu ndio hichi hapa. Hichi ndio cha tatu mdau wangu. Hii ni master, yani master yake mdau wangu, sitaki nizungumze sana, kama una macho tazama. Hii ni master na master yake sio ya mchezo mchezo. Hii ni master ya kibabe kabisa. Unaona hii master mdau wangu. Bei ni milioni 16 tu za Kitanzania mdau wangu, na kwa umejipatia nyumba hii safi kabisa ambayo ipo Chanika mwisho, manispaa ya Ilala Dar es Salaam. Kwa hiyo usisite, tuwasiliane kwa namba hizo unazoziona hapo mdau wangu, utakuwa umejipatia nyumba hii safi kabisa. Huu wote ni uwanja wake kwa bei ya milioni 16. Nipigie simu nikufikishe usafiri mpaka mlangoni. Nadhani umejionea mwenyewe hapo, wote mnakaribishwa.